Hapa ni mashabiki wa Yanga wamefika katika msikiti wa Masjid Al-Kasa Makonde, lakini wameacha kushangilia mpira na wote wamebaki kunyoosha mikono juu kuonesha kwamba kuheshimu muda huu waliosikia adhana maeneo haya ya Kariakoo, kama ambavyo kamera yangu inavyokuonesha hapo. Unaona ni msikitini, adhana inalia na wenyewe wamesimama, na msafara mzima kwa kweli na imani utakuwa umesimama na watu wametulia kuonesha kwamba hakuna kingine kinaendelea, ni muda wa kumpa Mungu nafasi yake. Basi wale ambao wenye dini yao Waislamu, basi na muda huu ndo wanaswali kama ambavyo unashuhudia hapa kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja. Kumbuka huu ni msafara wa mabingwa wa soka Tanzania bara, lakini pia mabingwa wa kombe la FA Dar es Salaam Young African ambao wamelichukua siku ya jana kule mkoani Tanga. Ni wote, hata ambao nadhani sio waumini wa dini hii pia nao wamesimama. Kuna utulivu. Kuna muda polisi walikuwa wanajaribu kusema msafara uendelee, lakini naona wananchi wamegoma, wamebaki vile vile. Hii inanikumbusha kipindi fulani Rais Uhuru Kenyatta akiwa anahutubia hapa hapa Tanzania, aliposikia adhana basi alipisha adhana kwanza, alafu ndo akaendelea. Unaona adhana imeisha na sherehe zinaendelea. Haya bana, ni imani hizi, sababu hakuna aliye mkubwa zaidi ya Mungu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja katika paredi hii ya Dar es Salaam Africa, na sasa tunapita maeneo ya Kariakoo.